Tayari zimekwisha kuchezeka 28 zikawa zimekwisha kuchezeka. Sababu ya nyinyi kukataa dabi, ikatokea Simba ndo akiwa juu, alafu mkakataa kucheza dabi, mko tayari Simba akabidhiwe ubingwa?
Hawe juu, hawe Kimanzichana, hawe Mkulanga, sisi tumekuambiaje? Mechi ya dabi tushamaliza.
Kwa hiyo mko tayari kama Simba akiwazidi
Apewe. Na pili, anavyopewa lazima hii mechi iliyoahirishwa
icheze?
itolewe majibu yake. Majibu yake maana yake watavoenda tofauti na kanuni, wakifuata busara si hatuendi, si wanatushusha? Kwani kuna shida gani sisi tukishuka? Sisi tupo tayari kushuka. Kwani kuna shida gani Yanga ikishashuka? Sisi tukishashuka acheze. Kwani kuna shida? Kwani ligi haichezwi bila Yanga Afrika? Sisi tutaenda kupeleka huko. Na pili, ukiona maji yametulia, ujue kuna kina kirefu.
Uone kama amuone kama mkionekana mkishuka daraja mnawakimbia Simba.
Nataka nikuulize swali hapo hapo kwanza, simama. Ukiuliza swali moja simama hapo hapo. Uliwahi kumuona mtu anamkimbia mkewe?
Eh?
Uliwahi kuona kwenye maisha yake mtu anamkimbia mkewe?
Mimi sikuwahi kuona, lakini kama
Sasa Simba si wake zetu.
sasa mbona mnamkimbia?
Nisikilize, Simba si wake zetu. Tumewafunga miaka 17, tumewafunga miaka 20, tumewafunga wakubwa nani mara 4, tumewafunga na dada zao.
Mbona mnakimbia?
Mwaka huu huyo. Hii mwaka huu. Hapo tunamkimbiaje? Hani uliwahi kusikia mtu analikimbia tawi lake?
Si mnakimbia?
Simba si tawi letu, Simba si akademia yetu, Simba za wasawa na mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Si mnamkimbia, mnataka kwenda cha.
Tuna sisi na yeye kakimbia nani?
Nyie ndo mnamkimbia.
Nimekuuliza swali, sisi na yeye kamkimbia mwenzake nani?
Nyie ndo mnaonekana mmemkimbia.
Sisi tumefika uwanjani, tumemkimbiaje?
Rudini uwanjani mtamkuta.
Tuli uwanjani kwa kanuni gani?
Mbona sasa mtaki?
Sisi tunataka kanuni. Kama kuna kanuni bodi ya ligi itatutolea au shirikisho. Kanuni hapa inaweza kukurudisheni uwanjani, sisi tutarudi.
Mbona mlifuata na basi kwani?
Sawa? Sisi tuliwafuata basi siku ya pili yake, bado siku moja yake. Pambano liendelee. Ndio tumeenda Bunju. Wakakimbia.
Ahmed Ally alisema kama mngetaka mechi mngefika saa 10 mngewakuta.
Wakakimbia. Wakikimbia, huyo usimzungumze mtu tokea azaliwe, tokea ongee, hajawahi kunyanyua kwa ligi kuu. Huyo msemaji nani, mpiga porojo. Kuna wasemaji na mpiga porojo hajawahi kunyanyua kombe la ligi na hatonyanyua mpaka anaingia kaburini.
Eh? Hatanyanyua?
Sasa unasikia mtu kombe hawezi kunyanyua mbana pua.
Sili hapa. Na hili
Kombe hawezi kunyanyua mbana pua.
la msimu huu.
Vipi?
Hili la msimu huu.
Wafate kanuni utamuona yupo. Wafate kanuni sio busara. Waone wapi panapovuja.
Kwani Simba wameomba busara?
Sasa bila kukimbia, nataka nikwambie bila kukimbia.
Wao Simba wanaeleza ule ubaya ubwela.
Ile mechi imechezwa, saizi haina timu ya Simba. Laiti wasingekimbia, ile mechi imechezwa, saizi isingekuwa timu ya Simba. Tulikuwa tunaenda kufanya tsunami, na ndio maana wamechungulia, wameona. Kabla bado siku mbili ya mechi nilikuambia tunaenda kama wataingiza timu, tunaenda kuvunja timu. Sisi Yanga Afrika tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. Sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. Naongea hivyo kwa kujinafasi, kwa kusito kuogopa kitu chochote, kwa sababu sisi tunaongea tuna vigezo. Mtu wa Simba hawezi kuja kuongea hivyo. Vigezo vyenyewe nataka nikwambie. Mwindi Baikoko. Mwindi Baikoko yupo Simba katia hela. Simba inachukua mara 4. Sisi tunamwadhibu Simba. Sisi tunamwadhibu Simba ligi kuu.
Hakuna anayepinga.
Kuna mtu anopinga ligi kuu? Tunamwadhibu Simba. Yanga ina hela, Simba anakufa afi. Sisi ina Mwinyi Zahera, nakutajia. Ina Mwinyi Zahera, ina Mkomola, ina Manka, golini Kambwili, na tunaenda kuwaua. Haukumbuki, na tunaenda kuwaua. Golini yupo Beno Kakolanya. Sawa. Beno Kakolanya baada ya kuwafunga wakamtaka sana kukumbusha. Baada ya kuwafunga wakamtaka Beno Kakolanya na ajibu. Unakumbuka hiyo? Ajibu kwenda kule tayari kwenye mpira inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Beno naye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sisi Simba Sisi Simba sawa sawa na wake zetu, wakiwa wanaumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Wanachokizungumza wao ni kama ile kauli yao ndio inazidi kuwatafuna.
Yepi
Naogopa ile kauli ya ubaya ubwela. Tangu ameanza msimu mpaka hivi sasa kauli bado haijabadilika. Ule ubaya ubwela ndio unazidi kuwatafuna.
hiyo mzuri sana. Ubaya ubwela kashapigwa na Yanga mara mbili, hiyo kauli ipo. Unalikubali unalikataa? Ngao ya jamii ipo ubaya ubwela, wamechukua chuma moja.
Wakajifunga wale wanachokidai wamejifunga.
Ngao ya jamii hawajajifunga.
Kwenye ligi ndo walijifunga.
Kwenye ligi Simba wameona sisi tunachelewa kuwafunga, wamejiweka wenyewe. Na Simba kama hajajiweka mwenyewe asikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe. Manake Simba kama hajajiweka hasikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe ndipo anaposikia raha.
Na ile kauli ya kuzungumza kwamba mkae miamalize kwa sababu nyie wote ni wakubwa kwenye soka la Tanzania.
Kwenye kanuni, na kurudia tena, kwenye kanuni hakuna mkubwa hata mtoto.
Yeye ametaka
Sisi hatutaki busara sisi. Kila mara nakwambia sisi hatuna busara.
ndo maana akarejea kwenye ile play fair.
Wewe unaambia busara hiyo, kwani tunaenda kwa kikao cha harusi sisi useme busara? Busara kikao cha harusi, ukifika mahakamani hakuna busara.
Kwani mmeshaenda mahakamani tena?
Sasa kwani shirikisho si kama mahakama? Sisi tunacheza huku, wao kama watu wamekosea sisi ndio wanahukumu. Si ndio?
Sasa
Sawa. Sasa subiri kwanza. Kwenye hukumu kuna busara. Busara inatokea wapi? Simba na Zamaleki. Sawa, 2003. Simba alizuiliwa kuingia uwanjani. Mechi ilivunjika. Ilichezwa kuchezwa? Hii kwa nini haijachezwa? Tunakuja wa Angola alikuja hapa mwaka huu huu, mechi na Simba hawajafanya warm up. Mechi ilivunjika. Hawajafanya mazoezi bado siku moja mechi. Mechi ilivunjika. Hii kwa nini ilivunjike? Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kufanya heti tukae tufanye busara, eti mtu kakutana na shoga yake tuvunje mechi afu mechi ikavunjika, hapo sisi tukafanye busara. Hiyo hakuna. Nimekwambia tena, kiongozi wa Yanga yoyote, kiongozi wa Yanga yoyote atosema anaenda kukaa busara, atapeleka timu yake.
Atapeleka?
Timu yake ataenda kuitafuta timu yake atapeleka, sio Yanga Afrika.
Kwani Yanga Afrika ni ya nani?
Yanga Afrika ni timu ya wanachama. Na kama umesikia kauli ya wenye timu, kauli ya wenye timu, wenye vitu wa matawi washatoa. Kwa hiyo kauli wakishatoa hakuna mtu mwingine kuja kupinga, kwa sababu huyo rais wa Yanga kachaguliwa na wanachama. Na ndio maana sisi tunataka wao, si ndio wataalamu wa kuwafungia watu, watufungie sisi wanachama wa Yanga wote. Na sisi vili, sisi tumeweka wazi, sisi tupo tayari tukacheze daraja la kwanza. Sasa wanachopagawa nini? Yanga tupo tayari tukacheze daraja la kwanza. Kama sisi tuna makosa sisi tushushwe.
Hamuogopi?
Tunaogopa nini?
Kapanda muda mchache.
Siku tushushwe, kanuni zifuatwe. Usikae mwenyekiti wa bodi ya ligi unakuja mbele za watu, media zimekuzunguka, unasema eti mpira inabidi ufuatwe busara. Sisi hatujawachagua viongozi wakaende kufuata busara. Sisi tumechagua viongozi wakafuate kanuni na sheria.
Unamwambia nini labda kiongozi na rais wa TFF pamoja na management yake nzima ya bodi ya ligi?
Sisi kujiangalia, bodi ya ligi mpaka leo washaongea karibuni mara 10, hakuna hata kitu kimoja walichoongea watu kilichoingia kichwani. Sijui ushaelewa. Na pili, kuna kitu cha ndani kiongee. Huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi sisi tunajua ndani ya Tanzania ni kiongozi anachaguliwa kutoka kwenye kilabu kimoja hapo ndani ya ligi kuu. Je, huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi katoka kwenye klabu gani mpaka sasa hivi? Kwa sababu Kosti kashamwagwa, anakuwaje mwenyekiti wa bodi ya ligi? Kwa hiyo maana yake tunaongozwa na magumashi. Kosti hayupo, sio mwenyekiti yale kashaachwa. Sasa hapa anaendeleaje mwenyekiti wa bodi ya ligi? Hii hawa Tanzania mjui.
Na neno lako labda la mwisho kwa uongozi wa klabu ya Yanga?
Wajitafakari, ushirikisho wajitafakari. Uongozi wa Yanga Afrika kama nilivyoongea jana ndani ya makao makuu. Kwa sababu jana niliongea ndani ya makao makuu ya Yanga Afrika, nikamwambia Elsi, ukikubali kupeleka timu Yanga Afrika imekushinda. Na hii naongea tena. Na yeye anajua, tushamwambia. Hakipeleka sisi na yeye baba Jeni bye bye. Sisi hatuna rafiki wa kudumu kama jeshi la Marekani. Sisi kama jeshi la Marekani hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
Yaani nyinyi mashabiki wa Yanga mnasema,
Hatuna rafiki wa kudumu. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Gulamali. Watu wengi wamekuja hawajajua wake mpira, wamependa siku mbili hizi. Gulamali alikuwa anatoa hela kila kitu. Sisi tukakubali tuwe maskini. Alivyozingua tukamtimua.
Na nyinyi sasa hivi mnamwambiaje engineer?
Kama atakubali itendeke busara, sio kanuni. Kashindwa kuiongoza Yanga Afrika.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.